Mtazamaji wa Global TV, tupo katika ofisi ya aliyekuwa mwakilishi wa familia ya aliyekuwa mbunge wa jimbo la Singida Mashariki, Mheshimiwa Tundu Lissu. Tukumbuke kwamba Juni 28 bunge lilitangaza kupitia kwa spika wa bunge Mheshimiwa Job Ndugai kwamba Mheshimiwa Lissu amepoteza sifa za kuwa mbunge wa jimbo la Singida Mashariki. Lakini baada ya kipindi hicho tuliona ukimya kidogo, japo Mheshimiwa Lissu alisema kwamba hakubaliani na hilo na hatua ambazo atazichukua ni hatua za kisheria. Ilikuwa ni Juni 28 na Agasti 15 kesi ikaunguruma katika Mahakama Kuu ya Tanzania, ambapo mawakili walisimama kwa ajili ya kutetea haki ambayo Mheshimiwa Lissu aliona kwamba anaonewa nayo. Mwanafamilia aliyemwakilisha Lissu ndo niko naye hapa mbele, anaitwa Alute Mungwai ambaye kiasili ni kaka wa Mheshimiwa Lissu, ambaye yeye anaweza kutuambia kwa namna gani ambavyo kwanza kesi waliiendesha na hitaji lao kubwa walipoenda mahakamani lilikuwa ni nini. Karibu mheshimiwa.
Nashukuru. Ni kweli kwamba nilikuwa mwakilishi wake katika maombi ya namba 18 2019 ambayo alifungua kwenye Mahakama Kuu Masijala Kuu ya Dar es Salaam. Na hayo maombi yalikuwa kuomba mahakama impe kibali cha kufungua maombi rasmi kuja kuhoji uamuzi wa Mheshimiwa Spika wa kumuona kwamba alipoteza sifa na kutangaza kiti chake kuwa kiko wazi. Alikuwa anapinga huo uamuzi wa spika na ndio kilichompeleka mahakamani. Na kwa hivyo alikuwa anaomba mahakama impe hiyo ruksa ili aweze kuhoji huo uamuzi wa spika. Je, huo uamuzi ni halali au sio halali? Na uharamu aliokuwa anaolalamikia ni kwamba hakupewa fursa ya kusikilizwa. Kwa nini hakuhudhuria hivyo vikao 7 kama ambavyo anadaiwa hakuhudhuria? Kwa nini hakuwasilisha taarifa ya mali na madeni yake kama ambavyo anapaswa kufanya kila mwaka kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma? Kwa hivyo ndicho kilichompeleka mahakamani. Maombi haya yamesikilizwa. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya ama apewe ruksa au asipewe ruksa. Na hiyo juzi tarehe 9 mwezi wa Septemba, Mheshimiwa Jaji Matupa alitoa uamuzi wa kukataa kumpa hiyo ruksa ya kufungua hayo maombi rasmi ya kuhoji uamuzi wa Mheshimiwa Spika wa kumvua huo ubunge.
Labda kisheria tunapozungumzia kuhoji ni sawa na kusema kwamba alipinga kile kitendo cha kuvuliwa nafasi yake ya kuwa mbunge, au alikuwa na hoji tu kwamba vifungu gani ambavyo vimetengua yeye kuwa mbunge?
Kimsingi anachohoji ni kwamba spika unadai kwamba mimi nimekosa sifa za kuendelea kuwa mbunge. Bwana Tundu alichaguliwa kuwa mbunge kwa kipindi cha miaka 5. Hicho kipindi kingeisha mwaka 2020 kabla ya bunge halijavunjwa katikati ya mwezi katikati ya mwaka ujao. Sasa amekatishwa katikati kwa hizo hoja ambazo zimetolewa. Kwa hivyo anapinga kwamba hizo hoja ambazo spika umezitumia kwamba nimekosa sifa ya kuwa mbunge, kwamba nimejivua ubunge, mbona hujanipa haki ya kunisikiliza? Ungenisikiliza kwanza, alafu uone kwamba hiyo utetezi hauridhishi, ndio unatoa huo uamuzi na unaarifu tume ya uchaguzi. Sasa hujanipa, pamoja na kwamba unajua mimi nilikuwa mgonjwa, lakini sasa kama ulikuwa unaona kwa mfano nimeshapona, unanihoji. Ndio haki inavyohitaji. Ndio kiapo cha spika kinachosema kwamba atawatendea haki watu wote wakati anatimiza masharti ya kazi yake ya uspika. Sasa kutenda haki kwa watu wote, kama mbunge amefanya kosa, Huwezi kuchukua adhabu bila kumsikiliza. Ndio msingi wa malalamiko ya Bwana Tundu juu ya kuvuliwa kwake ubunge.
Tukija kisheria, tumezoea kwamba kesi inapokuwa imeenda mahakamani, wanasema kwanza hii mihimili haiingiliani, muhimili wa bunge na muhimili wa mahakama hauingiliani. Hapa nakuuliza sasa kama mwanasheria, kwa sababu pia na wewe ndo taaluma yako, ilikuwaje mkapata ujasiri wa kupeleka muhimili mmoja kwenye muhimili mwingine ambapo watu tunaamini huwa haviingiliani?
Huo ni msingi wa kikatiba, na katiba inasema hii mihimili mitatu ya dola, serikali, bunge na mahakama, kila moja imepewa kazi yake na haiwezi kuingiliwa na muhimili mwingine katika kufanya kazi yake. Na muhimili wa mahakama umepewa mamlaka ya kusikiliza, wa kutenda haki, kusikiliza malalamiko juu ya haki na wajibu wa watu. Kwa hiyo kama kuna lalamiko kwamba haki fulani imekatizwa, kwamba wajibu fulani haujafanywa, mamlaka ya mwisho ya kutenda haki kwenye jambo hilo ni mahakama, sio bungeni, sio serikalini kwa maana ya utawala. Bunge kazi yake ni kutunga sheria. Bunge kazi yake ni kuisimamia serikali katika utekelezaji wa shughuli zake na kazi zingine. Kwa hivyo kama jambo liko mahakamani, kanuni za kudumu za bunge, kanuni ya 68 inasema kama jambo liko mahakamani ni marufuku kwa bunge au mbunge kuhoji, kuelezea bungeni jambo ambalo liko mahakamani. Vile vile kwa mujibu wa muundo huu wa kisheria, kama jambo liko bungeni linatolewa uamuzi bungeni, ni marufuku kwa mahakama kulisikiliza, kulitolea uamuzi, kwa sababu hapo utakuwa unagonganisha sasa mihimili miwili juu ya jambo moja. Kwa hivyo inategemea ni muhimili gani umeanza kushughulikia jambo hili. Jambo ambalo limempeleka Bwana Tundu mahakamani ni uamuzi wa spika dhidi yake kwamba amekosa sifa za kuwa mbunge na kwa hivyo kiti chake kiko wazi. Amesema hapana, mimi sijakosa hizo sifa na kiti changu hakijawa wazi kama unavyosema. Pili, kwa vile bado ninadai sijatendewa haki, huyu ambaye amechaguliwa sasa kwa mujibu wa uchaguzi ambao umetokana na uamuzi wako wewe spika. Wewe spika umeandika barua kuiarifu tume ya uchaguzi kwamba kiti kiko wazi. Tume ya uchaguzi imetangaza na ikafanya uchaguzi mdogo ikajaza hiyo nafasi. Huyo mteule asiapishwe kwanza mpaka jambo langu litolewe uamuzi na mahakama. Sasa kati ya mahakama na bunge kwenye jambo hili ni muhimili gani umetangulia? Tundu anasema mahakama ndio imetangulia kulishika jambo hili, sio bunge. Bunge imemwapisha tarehe 3 mwezi wa 9 2019, wakati yeye amefungua shauri lake tarehe 2 mwezi wa 8. Tarehe 2 mwezi wa 8 ndio amepeleka makaratasi yake Mahakama Kuu Dar es Salaam. Tarehe 7 msajili wa mahakama baada ya kuangalia yale makaratasi akaambia yako sawa sawa, lipia. Kwa hiyo kuanzia tunaweza kuhesabu kuanzia tarehe 8 amelipia. Kwa hiyo jambo lile tayari lilikuwa liko mahakamani kabla ya bunge sasa hiyo tarehe 3 mwezi wa 9 kufanya nini? Kumwapisha.
Okay, lakini tunaona pia malalamiko au mashtaka yaliyoenda mahakamani hayakuwa ya kulishtaki bunge la Jamhuri, yalikuwa dhidi ya Mheshimiwa Spika moja kwa moja. Hii imekaaje kisheria?
Huwezi kushtaki bunge, huwezi kushtaki bunge kwa sababu mamlaka ambayo imetoa ule uamuzi sio bunge. Mamlaka ambayo imetoa ule uamuzi ni spika
Kama mtu au kama cheo,
kama cheo. Spika, Mheshimiwa Spika ana mamlaka ya kikatiba. Katiba kwenye hicho kifungu namba 71 inasema spika ndio atakavyofanya hivyo. Kwa hivyo unamwelekeza hiyo mamlaka ambayo imetoa huo uamuzi. Uamuzi wa kumvua Bwana Tundu kwenye nafasi yake haujafanywa na bunge kama taasisi, umefanywa na spika kama kiongozi wa bunge na vile vile mtu ambaye anatekeleza nini, anatekeleza hizo sheria.
Lakini sio kama Job Ndugai kama spika.
Hapana, hapana. Ndio maana kwenye yale malalamiko, ndio maana kwenye malalamiko ametajwa spika, Mheshimiwa Spika, spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano.
Okay.
Hawajataja jina. Kwa sababu Spika Ndugai anaweza kuwa yupo leo, kesho hayupo.
Okay. Kingine pia watu wanajiuliza
Kwa hivyo kesi nayo ingeweza kuendelea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.